Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. This is good.
We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai wa ciama. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai wa ciama. Nĩwe Ngai, Ngai wa ciama. Nĩwe Ngai, Ngai wa ciama. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai wa ciama.
Yes, hello guys, mimi naitwa George ama Mr. G.G King'ori ambaye ni ameokoka, anampenda Yesu. Vile tulikuahidi pale kwa posta zetu, tulikuahidi tutakuletea Ways of Christian Big Conversation, na leo ningetaka tuongee kuhusu about the njia zile tunafaa kupitia sisi wa Kristo, the to overcome unclean thing like homosexual. Homosexual kila mtu anafahamu ni nini. Na before that ningetaka Kanake Abraham, man of God, atusalimie, then we go on. Karibu sana.
Asanti. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, amehifadhi moyo wangu na analinda maisha yangu na nafurahia katika wokovu wake. Natumai kurithi uzima wa milele kama nitakaa katika njia za utakatifu. Karibu tukaweze kuzungumza na najua utabarikiwa.
Karibu sana. Last time tumekuwa tukiongea kuhusu Ways of Christian, na kama hujatazama walls zetu unaweza tembea pale YouTube Kanake Abraham ama Abraham Nyamu, the YouTube channel, and G.G King'ori Media 254. Na leo ndio nikasema tutaongea kuhusu homosexual. Unafahamu homosexual ni nini, man of God? Tufahamu hiyo ni nini?
Homosexual ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuonana kimwili watu wa jinsia moja ama watu wa tuseme mwanaume kwa mwanaume ama mwanaume kwa mwanaume.
Yeah. Kwa jinsia moja. Ehe.
Hiyo ndio kwa jina ya Kizungu inaitwa homosexual.
Sasa tumejua ya kwamba homosexual ni watu wa jinsia moja, watu wako kimapenzi jinsia moja, na ukiangalia hiyo kitu imeenea sana kwa Wakristo. Mtu anajiita Mkristo pale, lakini kuna mwenendo yake kuna mwenendo moja tu anapaswa kuacha kwa hiyo jinsia moja. Sasa ningetaka briefly twende kwa maswali kadhaa hapa. Mtu anawezaje kubadili na kuacha jinsia yake? Kwa yule Mkristo ako pale ameokoka, lakini ameshindwa kuacha lile jambo.
Kitu ya kwanza ni kujua ili ufikie hapo ilienda aje. Ili ufikie wewe unatamani mwanaume mwenzako ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ilianzia wapi?
Yes.
Kitu ya kwanza ni kwanza nitumie hili jina, ni uwezo na nguvu ya kishetani yenye ina capture ama inateka mawazo ya mwanadamu nyara na kumwelekeza katika hiyo njia ili mwanadamu amuasi Mungu aliyemuumba. Hiyo ndiyo chanzo ya homosexual.
Very true.
Mawazo ya ule mtu imetekwa nyara na nguvu za kishetani ili ule huyo mtu asiende na mienendo ya kiungu, aende kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenye aliyemuumba. Kwa sababu zote tuliumbwa na Mungu, na kuna yale mambo Mungu alikuwa anataka tukaweze kuzingatia na kujifuatilia. Na ndiposa hata kwa katika Biblia ukiangalia kuna onyo Mungu mwenyewe alipeana, usifanye hivi, ukifanya hivi ni kinyume na sheria na mapenzi ya Mungu mwenye aliyekuumba. Ukifanya hivi unaenda kinyume na maagizo ama na kadiri iliyo taratibu ya Mungu.
Very true.
Kwa hivyo homosexual mtu Kwanza ametekwa nyara ama mawazo yake imekamatwa na mwovu shetani ili amuasi Mungu ama atende makosa kulingana na mipango ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Ni njia gani atafaa kupitia ndio aachane na ile jambo?
Jambo la kwanza
Mm.
ni njia ili ona umeuliza ni ili aache kwa hilo jambo.
Mm.
Alijipata aje? Kitu ya kwanza alianguka mawazo,
Mawazo maybe ama tuseme company, mafikira na company.
mafikira, mawazo. Mawazo yako ilitokana na kutokana na mapenzi ya Mungu ama maagizo ya Mungu, na ili ufikie pale, hizi vitu kulingana na ile experience niko nayo, unaona kwanza unaingia kwa udanganyifu through wale marafiki unatembea nao na wale watu unahusiana nao ama pornography.
Mm. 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 Ehe. Mm. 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 Mm.
Na hii kitu inatokana kwa shetani.
Mm.
Na sana sana wale watu wanaingia kwa hii mitego ya kwamba wewe unakubali mwanaume mwenzako afanye kimapenzi na wewe.
Mm. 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 Mm.
Sana sana hii young generation wanaingia pale kwa sababu wanadanganywa na ama wanaingia kwa hiyo mtego kwa sababu ya kuwa wanatamani maybe maisha yao ibadilike, maybe huyo mtu apate kazi, maybe huyo mtu afanye ile jambo lenye aliwezi, ama apate ajira.
Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ndio inafanya watu wengi, vijana wengi ama wanaume wengi waanguke katika majaribio ya kujipeana kimwili, kimapenzi ama kufanya ngono mwanaume mwenzake.
Mhm.
Anakimbiza ajira ama anatamani maisha yake ibadilike ama anatamani afike kiwango kingine kwa mawazo.
Mm. Mm. Mm.
Na umeniuliza swali nzuri ya kwamba yule ameingia hapo inawezekanaje atoke?
Mhm. Mm. Atoke pale.
Kitu ya kwanza ni ukubali we mwenyewe umemwasi Mungu, umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Eh. Mm. Mm.
Na kuna verse kidogo ningetaka hata kama sitasoma, lakini vizuri nisomee tu
Mhm. Mm. Ni ya somea sisi.
asikie
Mhm.
ili ajue mapenzi yake Mungu ni gani.
Mm. Kitabu gani?
Katika kitabu ya Mwanzo
Mwanzo ngapi?
19 ama Genesis 19 verse 4 and 5.
Ehe.
Genesis 19 verse 4 and 5.
Nisome kwa Kizungu ama utasoma kwa Kiswahili?
Verse 4.
Verse 4 inasema in English, but before they lay down, the men of the city, the men of Sodom, both young and old, all people to the last man, surrounded the house. And they called to Lot, "Where are the men who came to you tonight? Bring them out to us that we may know them." Verse 6. Lot went out to the men.
Nilikuwa nataka hizo mbili tu. Hebu
Mhm.
angalia hiyo Mwanzo 13:13. Biblia ya Kiswahili inasema hivi: lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Mhm. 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 Mhm.
Umesikia?
Nimesikia.
Zote tunajua Sodoma na Gomora walikuwa ili yangamie, walikuwa wameanguka kwa hiyo dhambi ya kufanya kimapenzi mwanaume kwa mwanaume.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Na that's why hapo tumesoma 19,
Ehe.
Genesis 19 inasema walienda kwa Lot ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, wakawaambia lete hao malaika tufanye nao kimapenzi, tufanye nao ngono, kwamba akili zao zilikuwa zimeharibika na kuharibika kabisa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hivyo kwa kujibu swali yako ni kwamba ili mtu aanguke kwa hiyo, kwanza akili yako imeondoka akili, asili ya mwanadamu imeenda beyond, not only hata si beyond, kwa sababu hata mnyama hawezi fanya ile jambo.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe.
Kwa hivyo mtu anaangukanga kimawazo, mawazo, the normal person anaondoka, kunaingia the evil spirit inamfanyia kazi.
Very true. Mm. Mhm. Okay. Ningetaka bado tufahamishe ni hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kuacha tamaa za jinsia moja. Ni hatua gani?
Ni kutubu dhambi, kwa sababu already umeasi mbele ya Mungu, unatubu, Mungu anakusamehe.
Kutu. Ehe. Mm. Mm.
Yeah. Na hiyo ukitaka kuiona utaona the first ni kitabu. Unataka kusoma ama nitaje?
Wacha, ni vizuri tusome.
Unajua ni vizuri watu wajue.
First Peter.
First Peter. First
First John, sorry. First John, Injili ya
First. Haya, ndio hiyo nimepata.
Wacha John wa First John 1. Mstari wa, wacha nitakwambia saa hii mstari wa 9. Mstari wa 9 inasema tukijua tumetenda dhambi tunafaa tutubu mbele ya Mungu ili tubadilike. Kwa hivyo mtu, the more umerealize unafanya ngono na mwanaume ambao umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni utubu hiyo dhambi, maana umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu na ili umetenda dhambi.
Kinyume.
So ni kutubu dhambi hiyo ili Mungu, Roho wa Mungu akurundie ukaweze kuokoka tena na kuanza maisha ingine mpya.
Yes.
Yeah. Kwa hivyo yule mtu mwenye anafanya ngono na mwanaume mwenzake ameanguka kimawazo, ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu na anafaa atubu hiyo dhambi, abadilike, aende mbele na maisha ingine mpya.
Imani gani kwa Mungu inaweza kusaidia kuacha jinsia moja?
Ni
Imani gani unaweza mpa kwa yule mtu? Unajua, acha nikwambie, kuambia mtu aache kitu kama hiyo once ni gumu sana. Ni hatua, yani wachana sasa na hatua, imani, hatua ya imani gani atachukua ndiye aache jinsia ile?
Na sasa nitapeana vitabu kadhaa hapo. Unaona, ukisoma Walawi, utawasomea kitabu ya Walawi ni Leviticus, kwa Kiingereza ni Leviticus 18:22, ama usome Leviticus 20:13 usikie vile inasema kwa hao watu wanafanyanga homosexual.
Alawi ngapi? Wacha tusome 2013, eh?
2013, soma Leviticus 20:13,
Haya. Kwa Kiswahili nasema hivi. This is Revelation 20.
si Revelation, nikwambia Walawi
Oh. Leviticus 20 mstari wake.
13.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanywa machukizo. Hakika hawatauawa,
Watauawa, watauawa.
watauawa na damu yao itakuwa juu yao.
Umesikia? Ukifanya mapenzi na mwanaume nyinyi wawili, in fact let me say, and I'm very sorry to say that kwa yule ambaye anayenitazama, hiyo ni sheria ya Mungu, lakini hapa katika Kenya hatufanyi hiyo mambo. Mwenye anafanya ngono na mwanaume mwenzake kulingana na sheria ya Mungu, hiyo ni kitabu nimekwambia hapo, Leviticus 20:13 ndio inasema hivyo. Kufanya mapenzi na mwanaume mwenzako, Biblia inasema nyinyi wawili mnafaa muawe.
Muwawe na msaulike.
Muawe, mnafaa muawe. Hebu wasomee hiyo Leviticus 19 18 22 usikie vile inasema.
Umesema Leviticus?
Hiyo 19 22 18 22 18 22 22 usikie vile ina.
Oh, 18. 1822 inasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke.
Fikisha hapo. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Huyo ni Mungu anaonya hivyo. Inamaanisha usifanye ngono na yani usifanye mwanaume mwenzako kama mwanamke. Wale wanafanyanga homosexual means that umemgeua mwanamume kuwa mwanamke, na ili hali ni honyo kutoka kwa Mungu. Hapo chini nasema nini?
Haya, hapo chini nasema hiyo ni 22. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
Maliza.
Haya, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake.
Hiyo 22 ndio nilikuwa nataka uisikize sana. Ni Mungu aliongea hivyo kupitia Leviticus. Ni makuhani, wale kuhani walikuwa wanatumika katika enzi za wakati wa wana wa Israeli, ile enzi. Ni sukisho. What does the word sukisho means? Ni makosa, ni makosa. Kwa hivyo unapotenda usifikirie ya kwamba ukifanya, Unajua kuna watu wanafanyanga siri siri ya kwamba mimi sionekani na watu, sionekani na kabila langu, sionekani na ukoo wangu. Unapofanya hivyo ni chukizo mbele ya Mungu. Na ile dhambi inaweza kukuondoa hapo. Wewe ni utubu dhambi mbele ya Mungu. Maana hujakosea pastor, hujakosea mwanadamu, umemkosea Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imesema.
Very true. Sasa ningetaka tutoke kidogo nje ya Biblia. Jamii na familia. Tuseme we ni jamii, we sasa ni jamii. Sasa tumesikia ya kwamba Biblia inasema ukilala na mume kwa mume mambo yenu ni kuisha, mnafaa kuuawa. Sasa wewe individual, yeah? Tuingie sasa imani. Jamii na familia zinawezaje kusaidia vipi mtu anayetamani kubadilika? Lakini sasa hapa tuelewane hii swali. Huyu ni mtu anataka kubadilika, lakini ile kitu bado inamdhuru. Kwa sababu gani? Unajua ukiangalia siku hizi watu walikuwa wanasema ati kuwatch pornography ndio zinafanyaga ujipate kwa hiyo. Lakini saa hizi unaweza ingia Facebook upatane na mwanamke ambaye amevaa vibaya. Kwa yule mtu amezoea ile mawazo, sasa fikira zinachomoka haraka haraka, anajipata kwa hiyo jabu. Sasa wewe ukiwa jamii, ule mtu amejaribu kuacha lakini imeshindikana. Ukiwa jamii ama familia utamsaidiaje?
Hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Kitu ya kwanza, umejipata umeingia kwa hiyo mtego, maybe kutokana kwa company ama ulijiingia by mistake bila kujua na unatamani kutoka. Kitu ya kwanza, si ulikuwa unafanya hiyo na mwanaume mwenzako? Leave that company.
Achana na hiyo
Mahali ulikuwa unakaa na the surrounding environment ama huko nani unataka kusaidie kwa hiyo mawaidha katika community. Akukosangi maybe ya mtu mwenye unaona ako na nidhamu na ako na njia nzuri na unataka akusaidie, ama maybe counselor ama daktari, huyo atakusaidia na atakuelekeza. Lakini kuna jambo moja ningetaka ujue. Hiyo si uende ukadungwe ndawa ili uache hiyo kitu. Hapana, hiyo ni saikolojia, ni mawazo. So the most important is mimi nikakwambia tafuta mtu wa Mungu, mchungaji ama mtu mwenye yani unaona counselor ama pastor mwenye unajua ako na mienendo mizuri. Si wachungaji wote, unielewe vizuri, hapana, maana tunajua si wote, lakini katika in the community huwezi kosa mzee ama mchungaji, pastor, unajua huyu ana mienendo mizuri, uende huyo sasa umweleze, akufanyie na akusaidie na umfuatilie. Ama wewe mwenyewe you decided kuachana na hiyo kitu, omba Mungu na atakusaidia. Hiyo kitu si utaenda kununua hautaenda kununua dawa.
Natakusaidia. Faith.
Nimetangulia kutuambia nini ni mawazo. Unaangukanga, mawazo ndio inakuelekezanga hapo. So wakati hiyo mawazo imekuja, tafuta njia ya kutorokea. Tafuta mahali ya hiyo mawazo inakujanga saa ngapi? Unafikirianga kufanya, unafikirianga
Na unajua hii kufanya si ati unafanya peke yako, unafanya na mwenzako.
si ndio?
Na mwenzako bado ako addicted na ile kitu.
That's why nakwambia huyo mwenye mnafanya na yeye, si unaamua kuhama. For example, saa hii uko hapa Githurai na huyu mtu mwenye mnafanyanga naye mnakaa na yeye hapo, na umefikiria hii kitu haifai kwa sababu ni laana mbele ya Mungu. Na in fact hata haina future, haina generation, na Mungu alikuumba so that you can be produced ili ukazae mazao.
Haina future.
Kwa hivyo kufanya mapenzi na mwanaume mwenzako haileti mazao hata kidogo, maana hakuna wakati mwanaume atafunga mimba na abebe mimba, na unatamani wewe uwe na generation. Kabla hujaenda sana ikudhuru na Mungu akulahani, tafuta counselor ama pastor.
Ukuwe na generation.
Huwezi kosa pastor ama padri mwenye unajua ako na mienendo mizuri, lakini sijakwambia ni wote. Kuna wale hawana tabia nzuri, wako na tabia mbaya, lakini huwezi kosa wako, huwezi kosa wawili watatu wenye wako na heshima na nidhamu, ama counselor wale wa saikolojia
Wameran, wako na experience.
wamesomea hiyo kitu, atakusaidia kimawazo so that aweze kutoa hiyo uchafu wa mawazo mbaya ndani yako, aweke kitu kingine mpya.
Swali la mwisho ni hili. Kwa pita pita zangu nilipatana na one of the story pale kwa mtandao. Ni msichana. Ni wale wasichana wanalelewa kwa familia ambayo ni tajiri. Yule msichana anasema ya kwamba sasa hivi yeye ni lesbian.
Lakini sio kupenda. Ye alijipata in a situation ni kama venye unaweza zaliwa, unaona? Ni kama yani venye unaweza zaliwa kwa familia tajiri ama uzaliwe kwa familia maskini. Sasa hapo umejipata. Sasa huyu msichana, acha nikwambie, alisema tangu utotoni wake hajawahi engage na mwanaume, hajai kuwa na urafiki na mwanaume. Kwa sababu gani? Akiwa mtoto mdogo rika ya miaka 5 akapelekwa shule ya wasichana, akaandikiwa driver msichana. Yeye hakuna place alikuwa na hata kutembea nje, hakuna pahali popote. Yeye kampani yake ilikuwa mamake, baba, wasichana. Sasa ilifika mahali sasa msichana lazima apitie ile watoto lazima wapitie adolescence. Hisia zake ziliamuka, akajipata karibu, mwenye ako karibu ni nani? Ni msichana. Na hapo ndio anasema my lesbianity, sijui venye inaitwa hiyo lesbian, ilianza pale. Akasema for now akona more than 10 years akiwa lesbian, in a way that ye akiwa na mwanaume ni kama venye sasa tuko hapa. Sisi tukiwa hapa juu tumezoea wanawake, hatuwezi kuwa na any feelings. Yeye alisema akiwa na mwanaume, tuseme hata mkikaa hivi, yeye anaonaga tu ni kama yule tu ndugu wa karibu, lakini akipata tu msichana akili zinapotea. Swali langu ni kwa yule mtu angesaidikaje aachane na ile kitu, juu ni kitu imegrow kwa damu. Hiyo ni kitu unafaa uelewe hivyo. Yaani ni kumaanisha ni kama wewe venye ulizaliwa, ngoja nimalize.
Okay.
Umezaliwa kama miaka hiyo ilipita, hujawahi ojeshwa sukari, kisha ukiwa mtu mzima mtu akwambia anza kuoja sukari, utaikunywa kweli? Basi sasa hapo huyu mtu utamsaidiaje wa yule mtu?
Na tayari ameshajipata ameingia katika utamani wa wanaume
Na alianza tangu utotoni.
toka utotoni.
Yes.
Hiyo ni anahitaji tu atafute mawaidha kwa counselor ama kwa pastor. Kwa kumbuka nikianza nilikwambia sasa demonic power. Hiyo ni spirit ya kishetani. Tumesoma tukaona watu wa Sodoma na Gomora, hiyo evil spirit ndio ilikuwa ndani yao. That's why walikuwa wanatamani wanaume kwa wanaume, hata wanawake iko hivyo tu. So huyo mtu hiyo ni roho mbaya imemuingia, na nataka tu afanyiwe deliverance ama counseling.
Evil spirit.
Afanyiwe counseling vizuri, pole pole, kliniki ya counseling, hiyo kitu itamtoka, itaondoka na afanyiwe maombi hivyo tu, kwa sababu hiyo huwezi peleka hospitali, si huyo mtu anataka kliniki, anataka
Unajua na usisahau ni kitu yani anasema imegrow ndani yake.
Yeah.
Ye alijipata akiwa pale, si illegally.
Hakuna.
Yani ni kama tu venye una akajipata tu fwa.
Wacha nikwambie kitu moja kama Mkristo mwenye ameokoka. Shetani anatafutanga the weak point. Anatafutanga mahali tu, mahali ambayo ni pepesi aweze kupitia pale. The weak point ili akapitie pale. So aliangalia, Shetani aliangalia kwa hiyo msichana akaona huyu msichana ni innocent na akienda hivyo atakuwa mtu mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. So akapitia hiyo weak point hiyo. The way anaweza jikomboa kwa hilo jambo, maana hakuna jambo linaweza mshinda Mungu, atafute afanyiwe counseling, clinic ya therapy ya counseling, pole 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 mpaka ifikie hapo. Ama aende kwa mchungaji amufanyie inaitwa deliverance na Mungu amkomboe na atakuwa sawa.
Sasa, asante sana. God bless you. Till next time.
Amen.